Hii ni Uniline TV moja kwa moja kutoka Mlimani City. Tunaita usiku wa SZIFF. Wanaita Sinema Zetu International Film Festival mwaka 2019 inafanyika hapa Mlimani City. Kikubwa ni tunakuja kutazama tuzo ambazo zinakuja kutolewa leo. Of course, wasanii wengi sana wamekuwa nominated, waigizaji wengi sana wamekuwa nominated kutoka Tanzania, lakini kikubwa ambacho kinafanyika na Sinema Zetu ama usiku wa tuzo za SZIFF ni kutoa tuzo kwa wale wasanii ambao wanafanya vizuri hasa katika tasnia ya filamu. Tuenzetu kaone ni mengi sana ambayo amefanyika. Of course, historia zinaandikwa leo hii, kuna performance za wasanii wa muziki wa Bongo Flava pia wataperform, na kuna vingi sana wachekeshaji watakuwepo, zitakuwepo appearance za watu maarufu wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti, na ni mengi sana ambayo tunaweza tukashuhudia kutoka katika tasnia yetu ya filamu. Inaitwa Chance TZA, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube at Uniline TV, lakini pia Instagram andika Uniline TV. Hii hapa ni usiku wa Sinema Zetu International Film Festival mwaka 2019. Chance TZA Uniline TV. Hiyo DULLVAN, inakuwaje mzee?
Naam. Poa poa.
Mzuka eh?
Ya mzuka sana.
Umetokea sana babu.
Shukrani mzee.
Mbona trendi sana kwenye YouTube, clip zako zinatembea sana ma Instagram na nini?
Ya.
Siri iliyopo ndani ya DULLVAN ni nini?
Ni kiukweli ni kufanya kazi nzuri, kufanya kazi bora. Yaani hicho ndio kitu bora na kitu kikubwa.
Na uliibuka tu ghafla afu ukawa star ghafla.
Ya. Ya.
Kikubwa ambacho unakifanya wewe katika kufanya creativity ya kila siku ni nini?
Talent. Talent haijifichi, na ukiwa na talent kila kitu kinaonekana. Yaani ukiwa na talent asubuhi tu unaamka na kitu kizuri ambacho kinashangaza dunia. Hicho ndo kikubwa.
Vijana wengi sana wako mtaani wanatamani kuwa kama DULLVAN. Kitu gani ambacho inabidi wafanye?
Yeah, sure. Kitu ambacho wanabidi wafanye wasiwe kama mimi. Yaani hata kama wanataka kufanya content zao wasifanye kama Mama Chogo, kwa sababu mwisho wa siku Mama Chogo ni ana mtu wake ambaye anampatia zaidi. Inawezekana wewe unataka kufanya kama mimi, lakini labda wewe unapatia sana kuliko mimi mwenye kitu. Lakini ukishafanya kama mimi, hutaonekana wewe bora kama ninavyoonekana mimi. Kwa hiyo uje na idea mpya, uje na kitu kipya. Of course Watanzania wanataka vitu vipya, wanataka vitu vizuri. Ukiwa na kitu kizuri, wallahi dakika moja unatoboa, maisha yako yanabadilika.
Kikubwa sana ambacho kimekufanya utokee katika usiku wa ZIFF ni nini?
Vitu vizuri. Si unajua Zifa sio watu wababaishaji. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo ndio vimenifanya mimi ya.
Vitu vizuri. Au vipi? Neno la mwisho kabisa kuelekea usiku wa tuzo za ZIFF.
Nategemea vitu vizuri humo ndani, kwa hiyo saluti nyingi kwa Azam kwa sababu ni watu ambao pia wanafanya sisi tupambane zaidi, tufanye vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nawakubali sana na appreciate wanachokifanya. Yeah.
Vipi? Asante sana kwa time yako mzee. God bless.
Shukran sana. Shukran.
Usiku wa SZIFF Awards umekuwa ni usiku wa bashasha sana au vipi? Kama hapo unavyoona tayari washatoka ndani na wana tuzo yao. Naomba nijue tuzo ni ya nini leo?
Bana, hii tuzo ni ya mwakilishi bora kutoka mkoa wa Morogoro kwa filamu yetu inaitwa Mchumia.
Mchumia. Yeah. Sila ambayo ipo ndani ya filamu ya Mchumia ni mpaka sasa hivi mnatoka na tuzo.
Ya filamu unajua ni Mchumia ni filamu ya kijamii. Ya ni filamu ambayo kwanza inakemea ukeketaji, inakemea yani ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni. Yani filamu ambayo ukiangalia kwa kweli lazima ujifunze vitu vingi. Ndio maana tumesadiki kabisa kupewa tuzo hii.
Hapa naona mko wengi sana. Sasa sijui ni kama kundi au ni mmoja kati ya waigizaji ambao walikuwa ndani ya filamu.
Ya unavyomuona hapa, huyu ndio bosi wangu. Mimi director wa hii filamu ya Mchumia. Huyu ni bosi wangu ambaye ndio producer wangu. Huyu ni mmoja wa wasanii ambao walihusika katika hii filamu, mwanadada unayemuona. Huyu hapa ni PM unayemuona. Huyu hapo pia ni msanii ambaye anahusika katika mambo nzima sana. Anaitwa Jay Nondo.
Naomba nikuulize labda mara ya kwanza kupata taarifa kwamba mmekuwa nominated kwenye tuzo za SZIFF. Ile taarifa kwanza mlipokeaje?
Kiukweli tulifurahi sana kwa sababu tuliamini katika filamu nyingi ambazo zinaweza kuingia, kwa nini tuwe sisi? Umeona? Tulipopokea kwanza, ndugu yangu producer akanipigia, baba umesikia hiyo kwamba tumeingia kwenye ile tano. Nikasema kweli ndugu yangu, tunafanyaje? Basi tuamini Mwenyezi Mungu tu pekee ndo anafanyaje? Anaweza kutusaidia. Kwa hiyo kupitia ile pale tukasema da, ngoja twende Dar es Salaam kwenye mji wao tuangalie, kwenye jiji lao tuangalie itakuwaje kwaje. Mwisho wa siku tumeweza kubarikiwa pia, tuzo narudi nyumbani Morogoro. Kwa hiyo wanangu wa Morogoro itakuwa good sana.
Wakae mkao kula au vipi?
Yeah.
Mipango yenu kuelekea mwaka 2019 ni ipi?
Mipango ni mingi na kila mtu anakuwa na mipango yake, lakini kuna mipango ya pamoja. Kwa hiyo mipango nadhani ni mizuri, kwa sababu kama filamu ya kwanza imetoa tuzo, ina maana kila inayokuja itazidi kutoa tuzo zaidi. Kwa hiyo mipango ni mizuri, nadhani kuna filamu nyingi tayari zimeshaandaliwa, bado tu wakati wa kutoka. Kwa hiyo ilianza kwanza Mchumia. Binafsi hii ni ya ndugu zangu. Mimi nilikuwa nominated kwa filamu inaitwa Salima, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nilikuwa upande wa best actor. Sikuweza kufikia hatua hii. Sasa kama mzalendo lazima ni appreciate kitu cha wenzangu. Naam.
Dada, naomba nikuulize kitu kimoja. Tasnia ya filamu sasa hivi Tanzania kwa wanadada wamekuwa ni wengi sana na wanafanya vizuri wengi sana. Unadhani wewe unaenda kufiti sehemu gani?
Kuna wadada wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo nikisema naenda kumfiti fulani, Nitakuwa siko katika malengo, isipokuwa nataka nifanye vizuri katika tasnia ya filamu kiasi kila mtu akiangalia anajua yes, dada anafanya kitu kizuri.
Nani hasa kwenye tasnia ya filamu Tanzania anakuvutia zaidi?
Lulu. Yes.
Kwa plani zako kuweza kufikia Lulu au vipi?
Yeah.
Boss, naomba nipate yako moja au vipi? Yes. Mipango yenu kama nyie baada ya kuwa nominated na kupata tuzo kama hivi, mna plani ya kuja na mawazo yapi mapya au creativity gani mpya ambayo inakuja kuvutia kwa mwaka 2020?
Yes. Sisi ubunifu wetu ambao tukuja nao 2020 ni mkubwa sana. Tunawaza kufanya filamu kubwa kabisa ambayo inawezekana mwaka unaokuja tunachukua filamu bora kabisa, sio ya mkoani tena, filamu bora Tanzania. Yes.
Kubwa sana director wa filamu ambayo imechukua tuzo, ambacho kilikusukuma mpaka kufanya filamu bora ikafikia hapa ilipo, ilikuwa ni nini?
Cha kwanza ni uandishi bora wa script. Baada ya kukutana na producer nikapewa script, nilivyosoma nikaamini kabisa hii ni filamu ambayo inaenda kufanya mapinduzi. Kiukweli script ilikuwa imekaa vizuri na ilikuwa imejitosheleza, na ndio maana mimi nilikubali kwa moyo mmoja na nikaisimamia vizuri filamu mpaka imechukua tuzo hii. Yeah.
Bwana, asante sana kwa time yenu, Mungu atangulie sana.
Bana, tuko pamoja brother.